In the hospital and she wasn't aware of where she was.
Indeed, a disturbing story there. Let's look into others, where a section of Kenyan Workers' Union leaders have condemned the murder of the Munyuki PAG secondary school principal Simon Isiaho in Lugari, Kakamega County, calling upon DCI to fast-track investigations to determine exactly who was involved in this act. They have threatened to stop the funeral arrangements of the suspect if he cannot be brought to book within 14 days. A badly mutilated body of the principal was discovered on Saturday, November the 8th, dumped in the river Kipkaren.
Hatutangoja ya kwamba tuambiwe stories ambazo hazina msingi yoyote kutoka kwa ofisi ya DCIO Lumaganda kwenda mahali incident ilikuwa ni distance mfupi sana, na wale viongozi ambao wako Lugari, wale wananchi ambao wako Lugari, muache mambo ya kwenda kwa media. Kama uko na information yoyote na clue kuhusu kifo cha mwalimu ama nani amehusika katika hii masuala ya hii kitendo ya unyama, muende kwa ofisi ya Lumaganda ya DCIO na ya polisi OCPD, mpeane huyo ushahidi hapo ili kufanya hii mambo kuwa fast tracked. Na mimi nasema kama hakuna report, kama hakuna yule ambayo aliua huyu mwalimu in the next 14 days, sisi tutasema hatutaki mambo ya mazishi ya mwalimu. Badala ya kuzuia mambo ya mitihani, wanafunzi waende wafanye mitihani. Lakini kitu ambacho tutafanya without bringing the murderer into justice, hatutakuwa na committee ya burial. Lazima mtu ashikwe kwanza, aende ndani jela ndio tuhusike.